Bwana, kuna vitu mbalimbali ambavyo tumenotice tangu mwaka huu wa 2022 uanze, na hivyo vitu vinamhusu Uncle Shamte pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Kwanza kabisa kuna vijimaneno vya hapa na pale ambavyo vimesikika sana vikimwongelea Uncle Shamte kwamba huenda yeye pamoja na Mama Diamond Platnumz sasa hivi hawako vizuri katika mahusiano ya kimapenzi. Na kama nakumbuka vizuri, siku za nyuma Uncle Shamte na Mama Diamond Platnumz walikuwa ni kama mapacha. Popote aendapo Mama Diamond Platnumz, basi nyuma utamkuta Uncle Shamte na vitu kama hivyo. Hadi kupitia Instagram mashabiki wakaanza kuuliza kwamba Uncle Shamte ana kazi gani, kwa sababu kila kukicha utakutana yupo na Mama Diamond Platnumz hapo kwa Esma dukani na vitu kama hivyo. Watu wakasema Uncle Shamte itabidi atafute kazi na apate sehemu ya kushinda, kwa sababu kukaa mara kwa mara au kuwa karibu mara kwa mara na mama mzazi wa Diamond Platnumz haileti picha nzuri kama mwanaume. Sasa leo hii kuna jambo ambalo Uncle Shamte amelifanya na huenda Mama Diamond Platnumz hatopendezwa nalo kabisa kama akija kutambua kwamba Uncle Shamte amelifanya hili jambo. Of course, kama nakumbuka vizuri, Uncle Shamte alikuwa na urafiki mzuri sana na Tanasha Donna kipindi kile ambacho Tanasha yupo katika mahusiano na Diamond, walikuwa ni marafiki wazuri, wanaongea na nini. Lakini pia inasemekana kwamba hata moja kati ya watu ambao walichangia Tanasha Donna kuhama dini ya Kikristo kuhamia kwenye dini ya Uislamu kipindi ambacho yupo na Diamond Platnumz, watu wanasema kwamba kaka wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Ricardo Momo alikuwa ni mstari wa kwanza kabisa katika kumshawishi Tanasha Donna. Lakini ukiachana na Ricardo Momo, inasemekana pia Uncle Shamte aliplay part kubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba Tanasha Donna anaingia kwenye dini ya Uislamu. Hivyo hata baada tu ya Tanasha na Diamond Platnumz kuachana, Uncle Shamte aliendelea kumposti Tanasha na aliendelea kuonesha upendo mzuri kabisa kwa Tanasha Donna. Lakini unakumbuka vizuri Tanasha alipoondoka Tanzania aliondoka kwa chuki kwa familia nzima ya Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza, kumbe hadi leo hajamunfollow Uncle Shamte, kwamba Tanasha bado amemfollow Uncle Shamte na Uncle Shamte bado amemfollow Tanasha Donna. Lakini cha kushangaza zaidi, kama Tanasha aliamua kumunfollow Mama Diamond Platnumz kwa sababu alijua kabisa kwamba hapa mambo yasingekaa sawa, lakini akaendelea kumfollow Uncle Shamte, inaashiria kabisa kwamba nyumbani, I mean familia ya Diamond Platnumz ndio wenye matatizo, lakini Uncle Shamte hana tatizo wala hana shida yoyote na Tanasha Donna. Hili jambo limefurahisha watu wengi sana, lakini watu wengi wanasema kwa nini baada tu ya Mama Diamond Platnumz kumunfollow Tanasha na kwa nini Uncle Shamte asingefanya kama vile ambavyo Mama Diamond Platnumz amefanya, kwa sababu Mama Diamond Platnumz akifanya hivi na Uncle Shamte, watu wanahisi kwamba ingekuwa ni sahihi zaidi angefanya vile, kwa sababu Uncle Shamte angemsapoti Mama Dangote, lakini si kweli. Uncle Shamte akaendelea na ugentleman wake na bado hadi leo anamposti Tanasha. I mean, bado hadi leo anamfollow Tanasha kupitia Instagram na mambo yanakuwa poa kabisa. Watu wengi wameshangazwa na hili na wanasema Mama Diamond Platnumz kama akigundua hiki kitu mambo yatakuwa si mambo, kwa sababu sasa hivi inaonekana bado huenda hajagundua, mambo ni mengi, aweze akakagua kwamba Uncle Shamte amemfollow nani na hajamfollow nani. Basi hapo chini kuna sehemu ya comments, utaandika comment yako yoyote, lakini pia kuna neno limeandikwa subscribe hapo chini ya hii video, utabofya hilo neno na pembeni itatokea alama kengele. Baada ya hapo kiminya vyote, utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.